Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Lakini tuelekee tena huko Mashariki ya Kati ambapo Hezbollah imesema wapiganaji wake wameanzisha mashambulizi ya ndege isiyokuwa na rubani na wamelenga kambi za kijeshi kaskazini mwa Israel karibu na mpaka. Uvamizi wa jeshi la Israel huko Khan Yunis umewaua takribani watu 38 kutoka kwa familia moja, wakiwemo watoto 14. Hili limeifanya Hezbollah kulipiza kisasi kama walivyosema wenyewe. Tunalipiza kisasi kwa damu iliyomwagika bila hatia ya familia za huko Gaza. Tunahitaji kuona watu wa Gaza wanaishi kama wanavyoishi watu wengine ulimwenguni. Hata hivyo, taarifa zaidi zinasema kwamba waandishi watatu wa habari walioangazia vita vya Israel dhidi ya Lebanon nao wameuawa katika shambulio lililolengwa na Israel kwenye makazi yao katika eneo la Hasbaya kusini mwa Lebanon. Ujumbe wa Israel utasafiri kuelekea Doha siku ya Jumapili baada ya Qatar na Marekani kutangaza kwamba wapatanishi watakusanyika katika mji mkuu wa Qatar kujaribu kuanzisha upya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Huko Gaza takribani watu 42,847, ambapo sasa inakaribia watu 43,000 wameuawa na zaidi ya watu 100,544 wamejeruhiwa vibaya katika mashambulizi ya Israel tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Inakadiriwa kuwa watu 1139 wameuawa nchini Israel wakati wa mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas na zaidi ya watu 200 bado wamechukuliwa mateka, na hawa ni wa Israel na bado wapo katika mikono ya Hamas. Katika hatua nyingine, Hezbollah imesema imewaangamiza askari 10 wa Israel kusini mwa Lebanon. Ukiachana na wale 70 waliouawa siku ya jana, wengine 10 wameuawa siku ya leo majira ya mchana. Jeshi la Israel limethibitisha kuangamizwa kwa wanajeshi wake 10 kusini mwa Lebanon, huku idadi ya vifo vya askari wao ikiongezeka kutokana na operesheni za kulipiza kisasi zinazotekelezwa na Hezbollah dhidi ya wavamizi hao. Shambulio la hivi punde la Hezbollah lilikuwa la kuvizia lililowalenga wanajeshi wa vita wa Israel kusini mwa Lebanon na wengine waliokuwa wakifanya kazi za kijostiki za kusambaza vifaa vya askari wenzao. Katika shambulio hilo, wanajeshi watano wa Israel waliangamizwa na wengine 24 walijeruhiwa, wakiwemo wanne ambao hali zao ni mahututi. Wanajeshi wote waliuawa walihudumu katika kikosi cha 89 cha brigedia ya 8 na imeelezwa kuwa waliangamizwa na kombora la Hezbollah katika kijiji kimoja kusini mwa Lebanon. Taarifa za kuangamizwa kwa wanajeshi watano wa Israel zimetolewa chini ya saa 24 baada ya jeshi la utawala wa Israel kuthibitisha kuuawa kwa wanajeshi wake wengine watano katika shambulizi lililofanywa na Hezbollah. Kutokana na uchujaji na udhibiti mkali wa habari za kijeshi unaofanywa na Israel, taarifa za kuangamizwa kwa askari hao zimethibitishwa na jeshi la utawala huo mapema siku ya leo. Hayo yanajiri wakati hali ikiwa ni mbaya zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Zaidi ya wanajeshi wengine 70 wa Israel walishambuliwa hadi kuuawa na wengine zaidi ya 600 waliangamizwa huko Lebanon. Huku kukiwapo na ongezeko la idadi la wanajeshi wanaouawa, mkuu wa majeshi ya Israel Herzi Halevi amedokeza kuhusu uwezekano wa kuhitimisha vita na Hezbollah, ambapo wakati huu kinachoendelea ni kutaka kufanya mazungumzo zaidi kuliko kuendelea na mapambano. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayoendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.